Ya kutuunga mkono.
Yaliwezekanaje magoli manne? Uliamini kama itawezekana?
Mimi nilijua matatu, nilikuja nayo matatu, sasa la nne limekuwa la zawadi, kwa hiyo tunashukuru.
Wito wako sasa kwa Watanzania wengine kwa ajili ya hiki ambacho wamekifanya Simba leo hii?
Kwanza tujenge utaifa. Unajua ikifika mahali kuna timu moja inatuwakilisha kama nchi, vizuri tuungane Watanzania wote. Tumeuona umoja wa Tanzania hapa. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Sasa tukishikamana namna hii, hii ni sifa, nilisema asubuhi, ushindi wa Simba ni ushindi wa nchi. Kwa hiyo kushinda kwao leo ilikuwa muhimu sana kwa sababu ilikuwa ni kwa heshima ya nchi yetu na ni zawadi kwa mfungo wa Ramadhani, zawadi kwa Rais Samia. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania, wamejitokeza wengi sana.
Fainali tayari. Ongea na wana Simba huko kuna kwenda, wengine wanaamini ni pagumu kidogo.
Hata kama kuna ugumu, hili jambo nimeliingilia mwenyewe. Magoli yote yanawezekana, la kichwa, la mguu na la mkono pia.
Ndani ya mwaka mmoja wa Mama Rais Samia Suluhu Hassan na Simba imefanya vizuri, tunajivunia kwa kitu. Kama waziri husika, hili wewe unalionaje, unalizungumziaje tukiwa tunaadhimisha mwaka mmoja wa mama?
Ninalifurahia na wanasimba wameamua kuwapa zawadi wa Tanzania na kumpa zawadi Rais Samia. Hili jambo jema, ni waahidi tu kwa niaba ya serikali tutaweka nguvu ya kutosha kuhakikisha timu zote zinazotuwakilisha kimataifa zinafanya vizuri.
Natosha.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.